Ni baadhi ya picha za mali iliyopatikana mikononi mwa wawili hao ya wizi. Kulingana na mkuu wa polisi Kiambu mjini Mohamed Bader, akithibitisha kukamatwa kwao, ametoa onyo kali kwa wahalifu wanaowahangaisha wanakiambu kutosazwa.
Wananchi wenzangu wengine wamekuja wamesema hivi vitu ni zao, na hiyo ni ishara kuwa hao wote ni wezi. Huyu kwanza mmoja wao ni ring leader wa Kirigiti, alikuwa anatusumbua sana, we were hunting for him, but at long last amepatikana. Siku ya mwizi ni siku 40. So nawaisha wananchi wa Kiambu ya kwamba usalama iko.
Aidha, ametoa hakikisho la usalama hususan msimu huu wa Krismasi.
Hii msimu wa Christmas vijana wanaanza mapema ili ikifika siku ya sikukuu wawe pesa ya kujisaidia naye. Na sisi kama polisi wa Kiambu, nilikuwa na DCI yangu tuko chonjo na nikasema tuko macho. Kiambu si mahali ya kukimbilia saa hii. So na waje ile wakora ama wezi wawachana na Kiambu.
Wakati huo huo, anawahimiza wananchi kutoa taarifa muhimu kuhusu wanaoshirikiana na wezi ili kushinda vita hivyo.
Naomba tu watu wa Kiambu kama wako mtu kama hiyo watupate habari. Yes, tuko tayari kufanya kazi na lazima usalama ya Kiambu mpaka sikukuu iishe tutaidumisha.
Kadhalika ameweka wazi idadi kamili ya washukiwa wote wa simu za rununu walio korokoroni hadi sasa.
Wale wanaibanga simu sofa, wale wako ndani korokoroni ni watu 14, vijana 14 wako ndani. Hata mwenyewe ni shahidi wangu wakiwa Wanjiku, umejuana usalama imekuwa mzuri tangu tumeanza hiyo operations. So na hiyo operation yetu tutaendelea nayo mpaka mwisho, mpaka tusafishe Kiambu. Yes, wizi hana chake hapa na hii si area ya kukimbilia.
Nikiripotia runiga ya K24 kutoka kaunti ya Kiambu, jina langu ni Paul Njau.